Every word that we were preached through,
Zilihubiriwa. Maneno yanayokuwa kwenye Biblia tukiwa tukiyasoma yanatushauri, yanatuambia tusiendee kwa mambo yasiyostahili.
the words that we read from the Bible, it advises that. It tells us not to go into worldly things.
Tutayasikia kwa siku ile,
We will hear about it on that day
kipindi baragumu itakayolia.
after the trumpet is played.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy.
Tunafika muda wa kusikia neno la Mungu.
We have reached a good time to hear the word of God.
Acha tumkaribishe mhubiri wetu wa siku ya leo
Let's welcome our today preacher.
na tumchapie makofi.
And let's clap our hands for him.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, leo namshukuru Mungu
Today I give thanks to God
kwa kupata muda mdogo wa kusema neno lake.
for giving me this opportunity to say His word.
Ndiyo, ni shukrani sana kwa Mungu
It is a great thanksgiving to God
kwa kunipa muda huu.
for giving me this time.
Ndiyo, kwa neno la Mungu tutakalolizungumza leo,
The word of God that we'll talk about today,
najua ni kukumbushane.
we're here to remind each other.
Najua neno la Mungu limeshasemewa sana
I know that the word of God has already been spoken about plenty of times from the Bible.
kutoka kwenye kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ni kukumbushane, tunayoyaongea mnayajua.
We're here to remind each other. You know what we talk about.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndiyo, kwa hiyo nasikia tumesikia neno la Mungu kupitia nyimbo.
Therefore, we've heard the word of God through songs,
Najua tumeshatosheka sana.
and I know we're very satisfied.
Ila kutokana na programu ya kanisa
But going with the church program,
ni lazima mhubiri aseme neno kidogo kutokana na programu ya kanisa.
it is a must that a preacher preaches according to the program.
Ndiyo, kwa hiyo tutaongelea kuhusu Biblia tena,
We'll talk concerning the Bible once again,
kwa sababu somo tuliongea siku za hizi zinapita,
because what we talked about weeks ago
kulingana na Biblia
concerning the Bible,
ni somo ndefu sana
it's a long sermon or lesson,
na ina vipande viwili.
and he has two chapters or two sections.
Kwa hiyo nitamalizia kipande cha kwanza leo,
We're going to finish with our first section today.
na nikipata nafasi tena tutaendelea kuzungumzia kuhusu Biblia.
And if I'm given another opportunity, we'll continue to talk about the Bible.
Najua tumeongelea kuhusu Biblia. Biblia ni kamili na mwisho wa neno la Mungu,
We talked about how the Bible goes with the Word of God.
na mambo tunayoyaongea ni mambo yatakayofika na mambo yaliyopita,
And the things that we see from the Bible are things that already happened and things that will take place.
na mambo yote yanayotokea kwa sasa hivi yamo kwenye Biblia.
And everything that takes place today, it's already written in the Bible.
Na leo tutaendelea kuongelea kuhusu Biblia,
Today we'll continue to talk about the Bible.
na niwape nafasi wasomaji wawe tayari kwa kutusomea
And I welcome our readers to be ready to read so that we may be a little bit quicker.
ili tupate kwenda haraka haraka kidogo. Kwa hiyo acha tumpe nafasi msomaji
For that, we'll give this time to our reader
atusomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana
to read the book of Revelation,
22 mstari wa 19.
chapter 22, verse 19.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Amina.
Amen.
Amen.
Ndiyo, tumesikia neno la Mungu katika kitabu,
We heard the word of God in the book.
na Biblia iko kamili.
The Bible is complete.
Iko kamili, hakuna mambo ya kuongeza tena.
The Bible is complete. There's nothing that should be added on to it.
Na ndio maana sisi kama wahubiri
That is why us as preachers,
inatakiwa tuwe hatari kwa kuongelea katika mahubiri.
it is better to be careful when we're preaching,
Tusije tukaingiza mambo yetu tunayoyataka kwenye Biblia, ama anayesikia asiongeze kwa mambo yaliyoongelewa kwenye Biblia.
that we do not add on our things to the Bible. Or the person that's listening to the preaching should not add anything to the Bible.
Biblia iko kamili na iko tosha.
The Bible is complete and it's satisfying.
Kwa hiyo atakayeongezea neno katika Biblia hii,
Therefore, anyone that adds on to the Bible
tumesikia kwamba atafanya nini?
will heard what will happen to that person.
Ataondolewa.
They will be taken away from.
Ataondolewa.
They will be taken away from.
Acha tusome, acha niongeze nisome na mimi kidogo.
Let me read also.
Na mtu yeyote akipunguza chochote katika maneno ya nabii yaliyomo katika kitabu hiki, Mungu atamnyang'anya sehemu yake. Mungu atamnyang'anya sehemu yake
God will take away from that person's share
katika ule mti wa uhai.
in the tree of life.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God have mercy.
Atakayeongeza katika neno hili,
Anyone that adds on to this word,
tuwe angalisho na Biblia.
let us be careful with the Bible.
Najua tunayatafsiri jinsi tunavyoyaona,
I know that some people interpret it as they think.
ila neno la Mungu, yani Biblia,
But the Word of God, which is the Bible,
wanasema kwamba iko tosha, imeshamaliza yote.
we say that it's complete. It does not need anything else.
Hakuna mambo ya kuongeza, hakuna mambo ya kupunguza.
We should not add anything to it. We should not take away from it.
Inatakiwa yawe yale yale Mungu aliyeyaongelea.
It should remain the same as God have already spoken.
Kwa hiyo atakayepunguza ama ongeze,
So anyone that adds on or takes from it, that person will face trouble.
itakuwa ni hatari kwake. Bwana Yesu aturumie sana.
May God have mercy upon us.
Je, mnaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu
Do we believe that the Bible is the Word of God and is the last Word of God?
na la mwisho? Kwa hiyo acha tusome katika kitabu cha Waibrania,
We're going to read in the book of Hebrews,
Waibrania 1 mstari wa ule ule wa kwanza.
chapter 1, verse 1.
Naomba tuelewe mambo tunayoyasoma. Sitatafsiri kwa urefu, ila na wasi tunaposoma mpate kuchukua na kuelewa kabisa.
I would like for us to understand the things that we're reading.
Some katika jina la Yesu. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Amena.
Amen. Mungu aliyosema,
What God has already spoken.
alisema na manabii kutokana na mambo yote yatakayokuja na yale yaliyopita
He spoke to prophets. He told them things that will take place and things that's already taken place.
kutokea kwa wanabii.
From the prophets.
Tuna wanabii tofauti katika Biblia, wameyaongelea sana kutokana na atakayokuja.
We have different prophets in the Bible. They talked about these things. They talked about what's to come.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo huko utasikia maneno atakayokuja.
If you read in the book of Revelation, you'll see things that will take place in the future.
Kwa hiyo mambo yote yameshaongelewa.
That means everything has already been spoken about.
Mambo yote yameshaongelewa.
All the words have already been spoken about.
Tunapofanya mambo mengine mengine ya kupita ya kwenda kinyume na Biblia, tujue kwamba mambo yote yamo humu.
Everything extra that we do that goes against the Bible, we should know that everything is already in here.
Ujue yote yanatakiwa ufate yamo humu.
We should know that everything that we need to follow is already in here.
Unayoyahitaji kufata yamo humu.
Everything that you need to do is already in here.
Usiende kinyume na Biblia, kwa sababu yote yameshasemewa hapa kutokea na sauti ya Mungu kupitia wanabii.
Do not go against or besides the Bible, because everything is already written from the voice of God through his prophets.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo tuwe angalisho na mambo tunayoyaongea
Therefore, let us be careful with the things that we say,
ili tusipate adhabu kwa Mungu.
so that we'll not be punished by God.
Na tumesikia kwamba atakayepunguza
We hear that anyone that will take from this,
Mungu atamuondoa katika hesabu ya watakao mlaki hewani.
God will take from that person's share.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ndiyo, acha tusome katika kitabu cha Ufunuo.
Let us read in the book of Revelation again.
Sitachukua muda mrefu, ila nataka niende haraka haraka.
I won't take long, but I want to go fast.
Najua mmeshaelewa haya yote, tumeshamaliza kuongea.
I know that you already understand what we talked about.
Tuko hapa kuongea ili watu waelewe mambo wanayotakiwa kufanya.
We're here to talk about things that people need to understand that they should do.
Tusisikie mambo wanayofanya kwenye makanisa fulani ama watu fulani na kuyachukulia kama ni ndo yenye ya maana.
Let's not listen to the things that other churches do or other people and hold on to those things.
Yanayo ya maana ni kusoma kitabu.
What's important is reading this book for yourself.
Chukua kitabu chako cha Biblia kisome, kitakuelekeza mambo utakayoyafanya kama Mkristo wa Mungu.
Take your Bible and read it. It will guide you into what you need to do as a Christian, as a Christian of God.
Na tunapohubiriwa
And when we're preached to,
inabidi tuangalie kwenye kitabu.
it is a must that we look into the book.
Angalia kwenye kitabu, soma
Look into the book and read.
mambo haya tunayo walioniambia ni kweli,
Are the things that they're telling me true?
na utajua la kufanya wewe.
And then you'll know what to do after.
Tusomee Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa kwanza.
Let us read Revelation chapter 1, verse 1.
Some katika jina la Yesu. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwa kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtume wake Yohana. Amen.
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 Tumesikia kwamba mambo yenye yanatarajiwa kuja
We hear that these are the things that will soon take place.
yameshasemewa hapa.
It's already been revealed.
Yohana ameshayasema, Ufunuo wa Yohana,
John has already talked about it in his revelation.
yatakayokuja yote yamo kwenye Biblia, kwa sababu Biblia hii ni tosha, imeshamaliza yote.
Things that will take place. It is all in the Bible. Because this Bible is final, it's complete.
Hakuna chochote chenye unahitaji kuangalia utakikosa hapa.
There's nothing that you desire to know about you won't see in here.
Hata mambo yote yanayofanyika kwenye dunia yanayo mwaka kwa mwaka utayakuta kwenye Biblia,
Everything that's taking place in the world every year, you'll find it in the Bible.
kwa sababu ni mambo wanabii wameshayaongelea.
Because there are things that prophets have already talked about.
Watumishi wa Mungu wanapowahubiri,
When servants of God preach to you, when they preach the word of God,
wanapohubiria neno la Mungu, wanapowaambia hiki kitafanyika,
when they tell you this will take place,
lazima kitafanyika kwa sababu kimetoka kwenye Biblia.
it is a must that it takes place because it comes from the Bible.
Kimeshaongelewa kama kitafanyika.
We've already been told that it's going to take place.
Na kwa hiyo tuwe tayari, kwa sababu tumeambiwa kwamba
And for that, let us be prepared. Because we've been told
kuna siku Mungu atakuja, Yesu atakurudi kutuchukua.
that a day will come where Jesus will come and take us home.
Na watakayeambatana na mambo ya dunia
Those who will hold on to the worldly things,
hawatamlaki hewani, ila watakayekuwa watakatifu katika neno lake
they will not meet Jesus in the clouds. But those who will be righteous in his word, they will meet him in the cloud.
wenyewe watamlaki hewani. Hayo mambo msiyasikilie kama ni wimbo.
Do not think of those things as just songs.
Jua kwamba yatafanyika,
Know that those things will take place.
hayana budi kutokea, yatafanyika, yatakuwepo, na tutashangaa hapa.
It must take place. It will happen. And we'll all be surprised.
Najua tuko kanisani hapa, huwa tunasikia neno la Mungu tofauti katika vitabu vya Biblia.
I know that we're in church here. We hear different words of God from the Bible.
Wengi wanayachukulia kama ya maana zaidi, na wengine wanayasikia wanayapuuzia.
Some people hold on to it as valuable words. And some people look down on those words.
Ila Biblia inaendelea kutuambia kwamba yu aja, yuko njiani anakuja kutuchukua.
But the Bible continues to tell us that Jesus is coming. He's on the way. He's coming.
Inatuambia acha mambo yote mabaya, Biblia inatuambia.
The Bible tells us to stop doing all the evil things.
Kwa hiyo tuwe angalisho katika neno la Mungu.
For that, let us be careful in the Word of God.
Najua sisi sote tu wa Kristo,
I know that we're all Christians,
hakuna mtu asomi Biblia hapa.
and no one does not read the Bible here.
Najua sisi wote tunasoma Biblia.
I know that we'll all read the Bible here.
Ukiambiwa kitu
When you're told something by a different person, if they don't take that thing from the Bible,
mtu tofauti bila kusomea kwenye Biblia, uwe angalisho,
be careful.
msikilize, alafu baadaye soma kitabu
Listen to that person, and then afterwards, read the Bible yourself.
uone neno la muhimu katika neno hilo aliyokuambia, kwa sababu kuna vitabu vingi vya Biblia,
Find what's most important concerning what they talked about. Because there are many different books about of the Bible.
kuna vitabu vingi vya Biblia, kuna vitabu vinaongelea mambo ya kweli,
There are different books of the Bible.
There are things that talk about the truth.
na kuna vitabu vyenye vinaongelea uongo.
And there are books that speak falsely
Kutokana na mambo yote yanayokuja,
concerning things that will take place.
wanachukulia mambo ya rahisi rahisi, yale yasiyowaumiza watu,
They take the easy things, things that don't hurt people,
yale wanayohitaji wanaoruhusu wayafanye.
things that people desire to do.
Na kitabu cha Biblia cha kweli kinaongelea na mambo hayo yasifanye, kusiwe mtu wa kuyafanya, ili tunaendelea kuyafanya, tunaendelea kujiweka kwenye hatari.
And this Bible, the true Bible tells us not to do such things, but we continue to do it. We continue to put ourselves in danger.
Kwa hiyo kuna najua kuna kanisa wana kitabu chao wanaita sijui kama ni Mormon, hiyo kanisa sijui.
I know of a church that has their own book.
Ndio hiyo kanisa wana Biblia, na hiyo Biblia ni hatari sana, ni hatari sana kwa kuisoma.
There's this church. They have a Bible. And that Bible, it's dangerous. It's dangerous to read.
Uwe angalisho na hiyo Biblia yao,
Be careful with your Bible.
sio Biblia kamili.
It's not our complete Bible.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
No, kwa hiyo tuendelee na kusoma Biblia ili tupate kuelewa,
Let us continue to read the Bible so that we may gain understanding.
na tusome, msomaji atusomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana tena,
We'll also read Revelation again,
ni mstari wa 4, mstari wa kwanza.
chapter 4, verse 1.
Katika jina la Yesu.
Ndio.
Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Amena.
Amen. La Mungu linatuambia kwamba baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni.
The Word of God tells us that after this, I looked up and I saw a gate open in heaven.
Aliyeoneshwa
The person that this was being revealed to,
mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyoisikia pale awali.
he saw a gate open in heaven. And the voice that I heard in air
Awali yani ni mambo yaliyopita,
a long time ago, like I heard before.
na sauti niliyoisikia awali na maneno ya Mungu tuliyoyasikia awali.
And this voice that I heard before, the word of God that we heard before or a long time ago.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Maneno tuliyoyasikia zamani
The words that we heard about long time ago, he heard them.
aliyasikia kwa wakati ule.
He heard them in his time.
Maneno tuliyoyahubiriwa zamani
The words that we were preached to a long time ago, we will hear it again on that day.
tutayasikia kwa siku ile. Niliwaambia msifanye hiki,
He will tell us, I told you not to do this.
niliwaambia msifanye hiki, niliwaambia mkifanya hiki mmeniasi.
I told you not to do this. I told you if you do this, you're sinning against me.
Na kwa siku hii na mmeyafanya, siku ile ndio mtayasikia.
He will tell us, you did this and you'll hear about it on that day.
Baragumu ikishalia.
After the trumpet is played,
Naona ni woga sana.
I see that it's scary.
Maneno yote tuliyoyasikia tukihubiriwa, maneno yanayokuwa kwenye Biblia tukiwa tukiyasoma, yanatushauri, yanatuambia tusiendee kwa mambo yasiyostahili.
Every word that we were preached to, the words that we read from the Bible, it advises that. It tells us not to go into worldly things.
Tutayasikia kwa siku ile,
We will hear about it on that day.
kipindi baragumu itakayolia.
After the trumpet is played.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy upon us.
Na inabidi tufanye nini kwa leo?
What can we do today?
Inabidi tushike neno la Mungu,
It is a must that we hold on to the word of God.
kwa sababu hata Biblia inaongea, shika hayo uliyoyasikia,
Because even the Bible says, hold on to what you've heard.
yakumbatie, uyashike, na hayo ndio yatakusaidia kwa mwenendo wa kuelekea katika Ukristo wako.
Hold on to it. And those things will help you and guide you in your Christianity.
Achana na mambo mabaya, ambatana na neno la Mungu.
Let go of the evil things and hold on to the word of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na acha
We're going to continue.
tuendelee katika kitabu cha Ufunuo tena.
We'll read again in the book of Revelation.
Niko naendelea na kumaliza.
As I continue, I'm coming to an end.
Tuendelee na kitabu cha Ufunuo 1:19.
We'll read Revelation chapter 1, verse 19.
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, Nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ni haya mambo ya Biblia yanayoongea.
These are the things that the Bible is talking about.
Hayo uyaandike.
God told him to write it.
Andikeni mambo wahubiri wanayokuambia.
You should write things that preachers preach.
Andikeni maneno ya Mungu unayasoma kwenye kitabu cha Mungu.
Write the words that you read from the Bible.
Yaandike.
Write it.
Andika na yayo yatakayokuja,
Also write what will take place.
kwa sababu yameshafika, yameshaongelewa.
Because it's already been talked about.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na ndio maana nawaambia kwamba Biblia ni tosha, imeshamaliziwa, imeshaisha.
That is why I'm telling you, the Bible is final and complete.
Wameshakamilisha yote.
They've already completed everything.
Wameshaongelea na yatakayokuja.
He talked about what will take place.
Yaandikeni na yatakayokuja.
Write what will take place.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tunayoyahubiri sio mapya.
What we're preaching to you is not new.
Sio mapya.
It's nothing new.
Ni ya zamani.
It's all ancient.
Yameshaongelewa sana sana.
It's already been talked about.
Inabidi sisi tu ni kukamilisha.
What we need to do is complete it.
Ni kuyakamilisha jinsi walivyoongea, tuyarudilie na tuyakamilishe.
It's complete what they talked about in the Bible.
Tuwe watakatifu, watakatifu wa Mungu, wasiokuwa na mambo mabaya,
That we should be righteous. Righteous people of God. People that don't do evil.
waambatanaji na mambo ya Mungu.
People that hold on to the things of God.
Kwa sababu tumeshaambiwa, inabidi sisi tujitayarishe, kujiandaa, tusubiri siku atakayekuja kutuchukua.
Because we're being told. So it's for us to prepare ourselves. Prepare ourselves. Waiting upon the day that the Son of Man will come and take us.
Usisubiri kuna mambo mengine atakayokuja mbele,
Do not wait for things that will take place in the future.
watakayo kuhubiri yenyewe bado hujasikia.
Don't wait. Don't wait for them to preach to you things that you've not heard about.
Hapana, mambo yote yameshaongelewa.
Everything has already been talked about.
Mambo yote yako kwenye Biblia.
Everything is already in the Bible.
Wameshatupa neno la Mungu kwenye Biblia.
They gave us the Word of God in the Bible.
Wakatuambia chukueni na msome muelewe.
They told us, take this, read it, and understand it.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kuna wengine ukiwaambia, ukiwashauri tu,
There's some people that when you advise them,
tunapowashauri nenda kwa njia, anakuona ni adui,
when we try to advise, we tell them, go through this path. They see you as their enemy.
anakuona ni adui, na anakuambia kwamba unanihukumu.
They see you as their enemy. And they say that you're condemning them.
Na neno la Mungu linasema washauri, waonye.
And the Word of God says, advise them, warn them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio linatuambia hapa, washauri na waonye.
It tells us this, that we should advise and then warn.
Na walisema kwamba na muda walitoa, Biblia imetoa muda, muonye mara tatu,
The Bible also gave us time. It says, warn that person 3 times.
na akikataa mwache.
If they refuse, leave them.
Sasa tukiwashauri, tunapowahubiri hapa,
So when we advise you, when we're preaching to you here,
mwalimu amezidisha.
you say, oh, the teacher's doing too much.
Siongelee mambo mengine, naongelea yenye kwenye Biblia.
I'm not talking about anything else but the Bible here.
Kwa hiyo tunawashauri, na ndo kazi tuliyopewa.
Therefore, we advise you. And that's the job that we were given.
Tumeteuliwa na Mungu kuleta wale waliopotea na kuwaleta kwa Mungu.
We were chosen by God to bring those who are lost and bring them to Christ.
Na ndio maana tunaongea kuhusu neno la Mungu ili lipate kuwasaidia na kuwasogeza mbele ya Mungu.
That is why we talk about the Word of God, so that it may help you and bring you closer to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na tunapowashauri msikasirike.
When we advise you, please don't get upset.
Unajua wachungaji
You know, pastors,
akija kukushauri, kwa sababu anajua ni neno la Mungu analokuambia.
when he comes to advise you, because he knows he's talking about the Word of God.
Anajua ni msaada mkuu anakuja kukuambia ili apate kukusaidia.
He knows that this word will help you. He's trying to help you.
Anapokuja kwako na kukuambia na kukushauri, akiona kwamba umefunga kabisa,
When he comes to you, try to advise you. If he sees that you're really hard, that you've hardened your heart, he will say this person has already been attacked.
atajua huyu ameingiliwa. Huyu sio mzima, ameingiliwa.
This person is not well anymore.
Yeye akisharudi, neno lenye atachukua kwenye kichwa, shetani ameshamuingilia.
When the pastor comes back, what he will take from you is that Satan has already entered you.
Na ndio maana Biblia inasema waombee hao wote
That's why the Bible tells us to pray for those people so that God may set them free.
ili Mungu apate kuwafungua. Ndio kazi yetu wa Kristo wa kuwaombea ili wapate kurudi mbele za Mungu.
That is our job as Christians, to pray for you so that they may come back to the presence of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndiyo tumeshasoma hiki kitabu cha Isaya. Hiyo siku mahubiri niliyohubiri tulikisoma
A few weeks ago, we read from the book of Isaiah, Isaiah 46, verse 9.
Isaya 46 mstari wa 9. Tulisoma mstari wa 9 tukaendelea mpaka 10.
We read verse 9 till 10.
Ila leo acha tusome katika Isaya 46 mstari wa 9 hadi 10.
But today we'll read Isaiah again.
Tusome katika jina la Yesu. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, tangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Amena.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Najua neno hili litatusaidia sana.
I know that this word will help us.
Kumbukeni mambo niliyotenda hapo kale.
Remember the former things that I did.
Kumbukeni mambo Mungu aliyotutendea hapo kale.
Let us remember the things that God did for us long time ago.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Mimi ndimi Mungu, hakuna mwingine.
I am God and there's no other.
Anayeongea ni Mungu, hakuna mwingine.
The one that's speaking is God and no other.
Mkumbuke mambo Mungu aliyotuambia.
Remember the things that God told us.
Yeye ni Mungu, hakuna mwingine.
He is God and there's no other.
Naam, mimi ni Mungu wala hakuna mwingine kama mimi.
I am God and there's none like me.
Hakuna mtu anayelinganishwa na Mungu.
There's no one that we can compare to God.
Hakuna.
There's no one.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Hakuna mwingine anayelinganishwa na Mungu.
There's no one that's compared to God.
Najua mambo haya huwa tunachukulia kawaida,
I know that we take these things to be normal,
ila kwangu mimi naona ni mambo yani mazito sana na tena ya muhimu zaidi.
but to me these are great things and very important.
Tusome 10.
Let us read verse 10.
Nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo.
I make known the end from the beginning.
Ameshatuambia mambo ya mwisho tangu mwanzo, na mambo ya mwisho yatakayotokea tunayajua.
He already told us the things that will take place in the end, in the beginning. We already know what will take place already.
Ameshayatuambia, ameshaweka wazi na tunayajua.
He already told us about them. He's already made it open, and we know about it.
Sasa kwa nini hatuyafate?
Why then do we not follow them?
Kwa nini hatuyaendee mambo hayo?
Why don't we do those things?
Kwa nini hatuambatane na mambo hayo ili tupate kuonekana kama tuko watu wa Mungu, tuonekane kama tuko Wakristo wa Mungu kwa mambo yote, kwa upendo, kwa kazi tunayoifanya,
Why don't we hold on to these things? For it to be known that we're children of God. For it to be known that we're Christians in everything, out of love, in the work that we do,
tuonekane kama tuko watu wa Mungu.
that it should be known that we're Christians or children of God.
Tangu kale nilitangaza mambo yatakayotukia.
From ancient times, I told you what will take place.
Yatakayotukia ameshayatangaza.
He's already announced to us what will happen.
Lengo langu litatimia.
My purpose will stand,
Mimi nitatekeleza nia yangu yote.
and I will do all that I please.
Ameshatuambia yote.
He's already told us everything.
Yeye atatekeleza mambo yake aliyoyawaambia.
He will do whatever he wants to do. The things that he's already told us.
Hayo ndio atarudi na kuambia.
It's what he will tell us again.
Si niliwaambia mambo haya?
He will tell us, remember I told you these things.
Niliwaambia hivi msifanye hivi na hivi.
He will tell us, I told you not to do this thing.
Niliwaambia muache hivi na hivi.
He will tell us, I told you to stop doing these things.
Niliambia mufate hivi ili niwe pamoja nanyi.
He will tell us, I told you to do these things so I can be with you.
Hayo mambo yatarudi tena
He will tell these things to us again.
na yatekeleza Mungu.
God is everything that he does, everything that he told us,
Anayo yote aliyotuambia, yote anayo. Na hayo mambo ndio tutayaulizwa.
those things he will ask us about again.
Kwa hiyo neno la Mungu kutokea kwenye kitabu hiki ni neno tosha, ni neno limeshamalizika, limeshafungwa.
Therefore, the word of God from this book, it's complete. It is final and finalized.
Hakuna mambo mengine yatakayokuja mbele.
There's nothing that will be added on to it.
Mjue kwamba ni haya tunayosikia kila siku, na Mungu awabariki sana.
And the things that will take place are already written in here. And may God bless you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mwalimu wetu?
Why should we say for our preacher, may God bless you.
Mwalimu anatufundisha mambo mazuri
Our teacher is teaching us a lot of good, good words,
tena ya muhimu sana,
and they are very important
maana neno la Mungu ndiyo mambo yote.
because the word of God is everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usiongeze na wala usipunguze.
Oh, don't add anything to it and don't take anything off of it.
Na kuna wale wamekwisha kuongeza,
There's some people already add something on it.
wamejifanyia vitabu vingine vingine vinavyofanana na Biblia.
They made a book that look like a Bible.
Kwa hiyo naomba kuwa makini sana.
So we have to be careful.
Na unaweza ukaongeza
You may add something on it
kwa kuleta utaratibu ulio kinyume na maandiko.
by adding stuff that's against with the words.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ukiona mtu analeta utaratibu fulani, muulize imeandikwa wapi.
So if you see someone coming to talk to you and telling you stuff, ask them where.
Na ukiuliza wengine anakuambia mimi mahali nililelewa.
And other people say, where I was raised.
Hakuna cha mahali ulilelewa, bali kuna imeandikwa.
There's nothing as where I grew up at. Just say where it says in the Bible.
Haleluya. Ndio maana mimi nikisimama nasimamiaka vitu vile na ukali sana.
That's why when I stand up and preach,
Kwa hiyo tushike neno la Mungu.
so let's follow the Bible, the Word of God.
Biblia inasema hili ndilo litatuhukumu.
The Bible said the words of God is the one that going to judge us.
Yale ambayo umekwisha kusikia
The word that you already heard
na ambayo haujawahi kuitia matendo ama ungalo unayapuuzia,
and you haven't put action to it, or you still ignoring it, that's going to be your judgment.
hiyo ndio hukumu yako. Yesu anasema hivyo, si mimi nitawahukumu, ni neno langu.
Jesus said that. I'm not the one who's going to judge you by small words.
Kile imekataza kufanya usifanye.
The word I told you to stop doing and you're doing it.
Haleluya.
Amen.
Na yale ambayo haujasikia,
And the word you have here,
ambao unayafanya lakini haujasikia, hata kuhukumu kwa hayo.
you see you're doing it, but you have a hearing. He won't judge you for that.
Matendo ya Mitume 17.
Acts 17.
Lakini yale ambayo umekwisha kusikia, ambao umekwisha kuambiliwa na hauiweke kwa matendo, basi hiyo ndio hukumu yako.
The word you already heard, and you already heard, and you haven't put in action, that word gonna judge you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Kwa hiyo tukae ndani ya neno la Mungu,
So let's leave the word of God. Let's live in the word of God.
tusitoke nje ya neno,
Let's not go outside the word of God.
na Mungu aendelee kuwabariki.
And may God continue to bless you all.
Na tunafika mwisho sasa wa ibada yetu,
We have reached the end of our service.
na hii ni muda ya matangazo.
It's the time for announcements.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
The first announcement, Jesus is the King. The Father.
Ubatizo utakuwa tarehe 7 za mwezi wa 6
They're going to be baptized June 7,
mwaka huu. Tuko na watu watatu waliojiandikisha,
2025, this year. We have 3 people who want to get baptized.
na kama unapanga mtoto wako abatizwe, zungumza na mtoto wako
If you want your child to get baptized, talk to your child from 12.
kuanzia miaka 12, yuko tayari kubatizwa, anajua kibaya na kizuri.
They're ready. They're ready to get baptized. They know the good and bad.
Mkutano utakuwa tarehe 19 na 20
The conference is going to be 19 and 20 of April.
za mwezi wa 4. Huyu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza nyene imbabazi, ongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo, ongera tugushimira Mwami itangazo uhejeje kudukorera mwaka kanya. Wabanye natwe Mwami mu bikorwa byose byabaye aha, watuzigamye Mwami, uraturinda, ishengero ryose Mwami urarizigama, abarongozi b'ishengero urabazigama, ndetse n'abana bacu urabazigama. None akanya ijambo ryawe ryaheze, none tugira tutahe tuje mu mihira yacu. Turagusabye ubane natwe Mwami aho tugiye Yesu Kristo, rya jambo twumvise Mwami nitugere muhira ngo ridutakare, ariko rigume mu bugingo bwacu, tugume Mwami turyibuka ku munsi Mwami uzoritubaza. None akanya gendana na kila muntu wese, marayika wawe wera murinzi agendane natwe aturinze. Mwami Uhoraho, hariho n'abandi bagiye gusigara ngaha mu bikorwa byawe. Yesu Kristo bakomeze, ubane nabo Mwami, ubashoboze mu bikorwa byawe, ndetse nabo Mwami aho baza guheza ibikorwa uze gutahana nabo. Imiduga bagiramo Mwami uyizitirire Yesu Mwami, uyirinde wa mwasi Ntashobore kugera ahari, ubakikuze n'amaraso yawe kugeza ubu bashikana muhira ari bazima. Ibikorwa byose Mwami twavugiye ngaha Mwami, ibyo kwakira abageni, ibyo Mwami kugaburira Mwami igikorane, byose Mwami bidushobozemwo. Ndazi ko bigoye, ariko Mwami dusabye imigisha ivuye iwawe kugira ngo turonke ibyo kubagaburira, kugira ngo turonke Mwami ibyo kwakiriza abageni bose Mwami bazuve ngaha banezerewe. Turabigusabye Yesu, byose Mwami kuza kubitugirira neza, tubisabye tubyizere mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana n'ugusangira Mpwemu Yera bibane natwe twese ibihe bidashira, amen. Tunataka tuwafunze hata Kirundi mjue. Amen, amen.
Salimia ndugu yako,